Ya kiburi. Wale walikuwa wananiita Mr. Yes Sir. Watu wakumbafu. Mtu ako na kiti kubwa lakini akili ni kidogo. Iko makosa gani Deputy President kuambia rais "Yes sir"? Iko makosa? Iko makosa jameni? Si mimi ni mdogo ya rais? Iko makosa? Ama si Deputy President ni kiti kubwa sana? Lakini iko mdosi anaitwa rais, ile ambaye sasa ni kubwa zaidi. Kutoka hapo tunaenda kwa Mungu. So sasa kama Deputy President anaambia rais "Yes sir", iko makosa gani? Eh? Watu ya kiburi na ujuaji na kiherehere na kimbelembele, eh? Hawaendi mbali, unaenda namna hii, namna hii, unapotea tu sababu ya kiburi. Sababu ukikataa kuongozwa, hata wewe huwezi ongoza. Yeah, if you cannot be led, you cannot lead. It's as simple as that. Wakwende wakiendanga. Yeah. Nchi inaongozwa kwa akili, sio kiburi na mehe mingi na ujuaji. Si ni hekima? Nchi, hata nyumba kwako, usipokosa hekima hapo kwako, nyumba itaharibika. Kweli si kweli? Yeah, so mimi nilieleza rais nakuja hapa kwa sababu mimi I have no problem as Deputy President submitting to the president. That is what the constitution demands of me, by the way. Yes, kuna mwingine hapo alikuwa Deputy President akadhani hata yeye ni rais. Akafikiri sasa marais ni wangapi? Mbona mmoja anaitwa deputy basi kama ni wakwende huko na wasituletee madharau na mambo kidogo kidogo. Sisi we are very serious Kenyans, my friend. Yeah. Na hatuna akili kidogo hii akili ya kugawanya watu na kufanya mambo ya ujinga. Waende wasiende? Waende wasiende? Wacha nione wale wanasema waende wakiendanga, waende wakienda. Wakwende wakwenda. Wakwende. Wakwende. Wacha nione wale wanasema wakwende, wakwende.